Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika dimba la Mkapa majira saa 1 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizi mbili zinazotokea jijini Dar es Salaam basi kuweza kugawana alama moja. Hii ni mara baada ya kutoa sare ya goli 1-1. Kumbukwe mchezo huu uliweza kuanza kwa pressure kwa upande wa Azam, ambapo waliweza kuipressurize klabu ya soka ya Simba na hatimaye dakika ya kwanza kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube akipokea pasi safi kutoka kwa James Akaminko sekunde ya 16 akaweza kuizamisha meli ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, na goli hilo liliweza kudumu mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, licha ya klabu ya soka ya Simba kuweza kutengeneza mashambulizi, lakini bahati haikuwa kwa klabu ya soka ya Simba, huku Azam nao pia wakiweza kujibu mapigo kwa klabu ya soka ya Simba. Na ndipo kipindi cha pili kocha Robertinho Oliveira Master huyu alipoamua kufanya tactical sabu na kuweza kuwaingiza baadhi ya wachezaji wengine kwa ajili kuweza kuiokoa Simba ili angalau kuweza kupata alama moja dhidi ya Azam Football Club. Dakika zilivyoyoyoma, dakika ya 89 kupitia kwa Kibu Dennis ambaye aliingia sabu akichukua nafasi ya Sadio Ntibazonkiza kutokana na cross ambayo iliweza kupigwa na Mohamed Hussein Tshabalala, basi Kibu Dennis akaweza kupiga kichwa cha nyuma, kisha Abdallah Sebo akaweza kujifunga na kuweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba Sports Club, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Simba pamoja na Azam zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1. Kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sasa anayeongoza ni Yanga Sports Club akiwa amecheza michezo 22, ameshinda michezo 19, amedraw michezo miwili huku yeye akipoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club ana pointi 59, lakini kwa upande wa Simba ambao wametoka kutoa sare tayari wamecheza mechi 23, wameshinda mechi 16, wamedraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba ana alama 54 huku akiwa amecheza michezo 23. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama zilizopo kati ya Simba na Yanga ni alama 5, yani Yanga ana alama 59 huku Simba akiwa na alama 54. Na ikumbuke mara baada ya mchezo wa Azam na Simba Sports Club kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, basi kuna baadhi ya matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika Mzizima Derby, ambapo tunashuhudia ni moja ya mechi bora katika ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo timu hizi zimeweza kucheza siku ya leo. Tukio la kwanza ambalo limeweza kutokea ni goli ambalo lishinda Prince Dube. Goli hilo ni goli halali, halina utata wowote. Lakini wakati mchezo ukiendelea, dakika ya 22 kuna tukio lilitokea ambapo watu wengi waliweza kwenda mbali zaidi na kudai kwamba Azam walinyimwa penati, kitendo cha Kipre Junior kuweza kuchezewa rafu na Shomari Kapombe, lakini mwamuzi wa kati akaweza kupeta. Of course ile ilikuwa ni rafu na mwamuzi wa kati angestahili kuiweka kuwa faulo na si penati kama watu wengi ambavyo wameweza kulichambua tukio hilo la Shomari Kapombe kumchezea rafu Kipre Junior katika kipindi cha kwanza akimkwatua kwa nyuma, lakini mwamuzi hakuweka faulo wala hakuweka chochote. Lakini katika kipindi cha pili tukio ambalo liliweza kutokea ni Sadio Kanoute alitaka kuonyeshwa kadi nyekundu. Hii ni mara baada ya kumchezea rafu Kipre Junior, lakini Sadio Kanoute alisalimika mara baada ya refari mshika kibendera line number 1 kuonyesha kwamba wakati Kipre Junior anapokea mpira alikuwa offside. Hapana, hili haikustahili kuwa offside kwa sababu Kipre Junior alikuwa eneo sahihi. Kwa hiyo Sadio Kanoute angestahili kuonyeshwa kadi nyekundu kwa kosa la kumchezea rafu Kipre Junior, lakini ndio hivyo, hakukuwa na VAR. Huenda kungekuwa na VAR basi Simba siku ya leo Kanoute angeondoka na red card. Lakini tukio tata jingine ni goli ambalo Kibu Denis ameweza kulishinda dakika 89. Of course ni goli halali, halina utata wowote. Kwa hiyo ndio matukio manne ambayo yameweza kutokea katika dakika 90 ambazo Simba wameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club.